Tukio kubwa ni ambalo lilitokea jana siku ya Jumatano, ambalo lilizua taharuki kubwa sana kwa watu ambao walikuwa maeneo hayo na hata ambao hawakuwa maeneo hayo kutokana na video, picha ambazo zilikuwa zikisambaa mitandaoni wakati tukio likiendelea kutokea. Kiukweli ni tukio ambalo limetustaajabisha ama limetushangaza watu wengi kwa sababu Tanzania hatujazoea vitu kama hivi, purukushani, mapigano kama hivi, risasi na nini, mabunduki. Yani hatujazoea vitu kama hivyo kwa sababu nchi yetu ni Tanzania ya amani, kwa hiyo tumezoea kuona hivyo. Sasa siku ya jana maeneo karibu na ubalozi wa Ufaransa jijini Dar es Salaam palizuka taharuki kubwa baada ya mtu aliyekuwa na silaha nzito kufyatua risasi hewani. Yani alikuwa akitembea huku akifyatua risasi hewani. Lakini ukiachana na vyote hivyo, wakati anaendelea kurusha risasi, magari yalikuwa yamesimama, watu wamejificha, wenye kukimbia wamekimbia, wenye kupatwa na taharuki. Yani kulikuwa kuna mtafaruku kama ambavyo nimesema mara ya kwanza, na kila mtu alishikwa na bumbuazi. Lakini kwa mtu ambaye yeye alikuwa akirusha risasi hizo ambaye alifahamika kama Hamza, baadaye baada ya jina lake kujulikana, ndo watu wakaanza kusema kwamba inakuwaje mtu kama huyu, maana asili yake ni ya Kisomali na nini. Kila mtu alikuwa na maswali mengi ya kujiuliza kichwani, lakini ukiachana na vyote, hakuwa na nia ya kumpiga risasi hata mwananchi mmoja ambaye alikuwa kwenye eneo hilo, au kumzuru mwananchi yoyote, lakini yeye alikuwa akizungumza kwamba alikuwa akiwahitaji polisi. Mashuhuda wa karibu na tukio hilo wakati walianza kuliona, kulisikia, walitujuza kwamba Hamza alikuwa akiwataka maaskari, yani yeye alikuwa akihitaji polisi, yani anasema hana shida ya kumzuru mwananchi yoyote, yeye anahitaji mapolisi. Sasa watu walikuwa na maswali kichwani mengi ya kujiuliza kwamba Hamza amefanywa nini na mapolisi, ama mapolisi wamemkosea nini Hamza. Tukio hilo lilidumu kwa takriban karibia lisaa lizima na lilitokea barabarani karibu na daraja la Selander na kusababisha foleni kubwa na watu kuonekana wakikimbia kuokoa maisha yao. Walioweza kukimbia walikimbia, walioweza kubaki kwenye magari waliweza kubaki kwenye magari. Kama utakuwa umeona zile video, bajaji zingine zilikuwa zina madereva, inamaanisha kwamba madereva walikimbia. Yani kulikuwa na mtafaruku ambao watu wengi walikuwa wakijiuliza kuna nini. Lakini ukiachana na vyote hivyo, milio ya risasi ilikuwa ikisikika mara nyingi, na baada ya muda kidogo maaskari walikuwa wameweza ili kuweza kumdhibiti mtu huyo ambaye alikuwa akirusha risasi. Na kama ambavyo tulisema, yeye alikuwa akihitaji mapolisi. Wakati watu ambao mashuhuda walikuwa kwenye eneo hilo la tukio walikuwa wakisema kwamba bwana huyo au mwanaume huyo alikuwa akizungumza kwamba yeye anawahitaji polisi ndio ambao wana shida nao. Sasa kama ambavyo nimesema, kila mtu alikuwa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba polisi walimfanya nini huyo kaka, au polisi walimfanya nini muuaji, au walimfanya nini sasa hivi tunamuita marehemu, walimfanya nini? Kila mtu alikuwa na maswali yao na bado hatujapata majibu kamili kuhusiana na mtu huyo. Lakini hata hivyo, mtu huyo alipigwa risasi baada ya vuta ni kuvute ya muda mrefu, kurushiana risasi mapolisi na yeye kujificha. Najua utakuwa umeweza kupata au kuona video ambazo zilikuwa zikienea wakati huo, najua utakuwa umezipata. Sasa watu walikuwa wanataka kujua kwamba mtu huyu alikuwa ni nani, labda alikuwa ni mwanajeshi, kutokana na techniques zake ambazo alikuwa akizitumia kwenye kupiga risasi, kurushiana risasi, kujibizana na nini hivyo. Na aliweza kati ya vifo ambavyo vimeripotiwa mpaka sasa hivi ni vifo vinne vya maaskari watatu na mlinzi mmoja ambaye alikuwa akilinda eneo hilo. Kwa hiyo vifo ni vinne na majeruhi ni sita. Pamoja na yeye mwenyewe mapolisi waliweza kumlenga risasi nyingi sana na kuweza kudondoka na kufariki. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatamani kujua kwamba nini chanzo cha Hamza kuweza kufanya tukio kama hilo la kigaidi ambalo hatujawahi kuliona hapa Tanzania kulitokea. Na hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi sana ambayo yanaendelea, watu wanarushiana risasi, watu wanauana. Juzi kati tu hapa tuliona tukio la Alex kuweza kumuua Gift kwa kutumia risasi, walikuwa tu baa, unaona. Kwa hiyo kumekuwa na matukio mengi ya ajabu ajabu. Hapa juzi kati pia kuna mtu ambaye alikuwa akionekana Kinondoni akivunja tu magari karibia 10. Yaani kumekuwa na matukio ya ajabu ajabu ambayo hatujawahi kuyazoea. Tunafahamu ama kujua kwamba Tanzania ni nchi ya amani, nchi ya upendo, nchi ya utulivu. Matukio kama haya kwetu ni mageni. Kwa hiyo watu wengi walikuwa na Na mawazo kichwani ya kufikiria labda pengine Hamza alikuwa na matatizo gani, na jinsi ambavyo yuko na asili ya Kisomali, watu wakawa wanahoji labda pengine angeachwa hai aweze kuzungumza, labda ni shida gani ambayo imempata, kuna nini, hatujaweza kujua ni shida gani ambayo imempata, na polisi bado wanaendelea na uchunguzi. Lakini ukiachana na vyote, licha ya kwamba Hamza alikuwa ni Msomali, lakini amekulia hapa Tanzania, amesomea hapa Tanzania, yuko hapa Tanzania kwa muda mrefu, na hata ukiona picha zake utamwona ni mtu wa bata, kama vile mtu mstaarabu, mtu ambaye kidogo alikuwa labda na wadhifa wake na nini, yani watu walikuwa na maswali mengi. Lakini ukiachana na vyote, pia jana usiku familia yake iliweza kukamatwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kupelekwa polisi kwa ajili ya uchunguzi kutokana na tukio hilo ambalo limeendelea kutokea. Labda kuna taarifa zozote ambazo polisi wataendelea kutupatia kuhusiana na tukio hili, tuendelee kusubiri. Lakini pia ukiachana na hivyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameweza kutujuza kuhusiana na sasa hivi hali ya Dar es Salaam iko shwari, mambo yako poa. Ni tukio ambalo limeshapita, lilikuwa tukio tu la kupita na jambazi huyo ameuawa. Lakini pia ASKARI wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanamuua mtu huyo ambaye alikuwa akisababisha matukio ambayo yalikuwa yanaendelea jana ya kurushiana risasi kati ya huyu ambaye alikuwa akifahamika kama jambazi ama gaidi na pamoja na maaskari. Lakini watu wamekuwa wakijiuliza, jamani, kitu gani ambacho maaskari walikuwa wamemfanyia Hamza mpaka kufikia hapa, kwa sababu Hamza alionekana kama vile ni mtu mwenye uchungu juu ya kitu hichi ambacho kilikuwa kinaendelea, unaona. Kwa hiyo watu walikuwa wakiendelea kujiuliza kwamba labda kuna kitu gani ambacho kimeendelea kutokea. Na kama unavyojua Tanzania yetu, ukiachana na nchi ya amani, ni nchi ambayo ina utani mwingi sana. Licha ya kwamba matukio haya yameendelea kutokea, licha ya tukio hili kuendelea kutokea, lakini bado watu wameendelea kuandaa memes ambazo ni kama vile utani, wameandaa shati ambayo walikuwa wamevaa Hamza na nini, yani vikatuni vimetengenezwa, vitu vimetengenezwa vingi sana kuhusiana na Hamza. Lakini kikubwa tunasubiri kusikiliza jeshi la polisi litasema nini kuhusiana na tukio hili kubwa ambalo limetokea, kwa sababu wasipoweza kulidhibiti basi yataendelea kutokea matukio makubwa kama haya au kama hili ambalo limetokea sasa hivi la Hamza. Kwa hiyo yaani tupate ripoti kamili kutokana na tukio hili limetokea kwa sababu gani, Hamza kwa nini amefanya hivyo, familia yake na nini. Yani tunahitaji kujua vitu vingi sana kutoka kwa polisi ili kuweza kuthibitisha ama kuwathibitishia Watanzania kuna nini hasa au amani ikoje. Lakini pia tunatoa pole kwa vifo vinne ambavyo vimetokea vya mapolisi watatu pamoja na mlinzi ambaye alikuwa akilinda pale. Kiukweli wamefanya kazi kubwa sana, unajua, na kama utaona zile video utaona Hamza wakati amewaua wale maaskari wawili alichukua zile bunduki zote akawa nazo yeye, kwa alikuwa na bunduki kama tatu. Kama ambavyo nimesema, zaidi tuwaombee marehemu, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi. Wamefanya kazi kubwa sana, na kama wangekuwa hai basi tungesema tunawapa hata tuzo au maaskari wangewapa hata tuzo. Kwa hiyo hili tukio ni kubwa sana kiukweli kwa hapa Tanzania, ni tukio la kusikitisha, la kustaajabisha, yani ni tukio kwa kweli la kusikitisha mno. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu pamoja na Instagram Trendy TV, na kutakia siku njema.